Sasa mwombaji mwenye maarifa hayo anaweza kuomba dakika 3, madhara yake ni makubwa. Na mwombaji asiye na maarifa, ili alete madhara makubwa kwenye ufalme wa shetani, mpaka aombe mwaka mzima. Umenielewa eh? Kwa sababu huyu makombora yake yako guided, makombora yako unguided na yako misguided. Unguided maana yake halijaelekezwa litue wapi, liko tu linaweza kutoa kichaa kinawaka moto. Alafu kuna mengine yako misguided. Misguided limelengwa kabisa likatue mahala ambapo sio, lakini kuna yale ambayo yako guided, limeelekezwa kabisa, piga kikapu hiki, na kwa sababu kikapu kitapigwa sawa sawa, hayahitaji makombola mawili. Yale makombola ya kugesi yanahitaji 40 kupiga kikapu, kwa sababu kuna lingine itaanguka hapa, lingine itaanguka hapa, lingine itaanguka hapa, lingine hapa, baadaye itabahatisha pale. Kwa hiyo muombaji mwenye maarifa ni yule sasa ambaye anajua kabisa pamoja na kwamba kuna mkuu wa anga la Tanzania naweza kumng'oa, lakini anga la Tanzania halibaki bila mkuu, na mimi naweka mkuu wa mbele wa watu wa Mungu, namweka. Na uwe na maarifa sasa kwamba sio unamuomba, sio unafanya nini wewe, huyo ni malaika. Mwanadamu ana uwezo wa kuagiza malaika na kuagiza na kuweka pale, unampa na maelekezo, na wewe kaa kwenye anga ulinde, ili chini na wewe uweke mtu wa aina yako.